Okay, leo tuna somo maalum ambalo linasema neema ya pesa. Neema ya pesa. Na niseme hivi katika utangulizi wangu leo wa somo, kumekuweko na kukinzana kwingi na kupishana kwingi juu ya mafundisho yanayohusu mafanikio au pesa au uchumi kwa ujumla niseme. Na lipo andiko ambalo linasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Ufalme wake, yani ufalme wa Mungu. Kwa ni Yesu anawaambia wanafunzi na makutano waliokutanika, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na hayo yote mtazidishiwa. Na angalia, sijajua watu wanakuaje na mabishano ambayo hayako katika msingi wala wa imani, yako katika msingi wa kuelewa sentence. Mabishano mengi ya madhehebu mengi, tena mbaya zaidi tunabishana sisi kwa sisi wa Kristo, yako kwenye kuelewa andiko, si katika imani, katika lugha. Katika lugha simaanishi lugha fulani na lugha fulani. Yani ufafanuzi wa hiyo lugha ndio kuna problem. Sio issue ya kwamba fulani anamjua Mungu sana na mwingine amjui sana, mwingine anakosea. Problem kubwa imebezi kwenye ufafanuzi wa ile lugha. Sasa majibu yote yako kwenye mstari huu. Wanashangaa watu wanaanza, usihubiri juu ya pesa, usifundishe pesa. Biblia inasema tafuta ufalme. Tuende kwenye andiko hilo uone inavyosema. Ukienda taratibu utaona, bali tafuteni kwanza. Biblia haijawahi kusema tafuteni tu. Sijui huu mstari huo unaosomaje. Biblia haijawahi kusema tafuteni tu. Meaning mengine yote yanatafutwa, lakini cha kwanza. Meaning tunapokuja kuwahubiri watu habari za ufalme wa Mungu, tunahubiri kwanza habari za haki yake. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ndio maana tunawahubiri watu kuacha dunia na kuja kwa Kristo Yesu na kuzitubia dhambi zao na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Hiyo inaitwa kwanza. Hiyo ni gear 1. Hii 2 ni ipi? 2 inaitwa na hayo mengine. Mengine ni yapi? Ni maisha kila siku. So kama unaihubiri injili watu wampokee Kristo, naongea na watu hapa. Kama unahubiri injili watu wamkubali Kristo Yesu, hiyo ni inaitwa kwanza. Baada ya hapo huyu mtu anatakiwa ahubiriwe kingine, kwamba Kristo aliyekuokoa anaweza kusamehe dhambi zako na kuponya magonjwa yako yote. So kinachotanguliwa ni rohoni kinaitwa kwanza. Piga kelele kwanza. So kwanza ni kuhubiri injili inayohusu ufalme na haki yake, alafu na mengine. Biblia haijawahi kusema hubirini habari ya ufalme na haki yake tu. Imesema kwanza. Meaning kanuni ni kwamba usiende kuhubiri kitu kingine. Kuhubiri watu kupona, usihubiri watu kupata maendeleo, usihubiri watu kufanikiwa kabla hujahubiri injili ya wokovu. Hiyo ndo kanuni. Lakini sio kwamba tukishahubiri injili ya wokovu tuna stop pale. Sisi tunaamini katika kanisa hili, na ndivyo maandiko yalivyo. Yesu akisha kukuokoa anakupa maisha mazuri, anakupa raha, anakuondolea hofu, anakupa ujasiri, anakuondolea magonjwa, anakupa uzima, anakuondolea umasikini, anakupa utajiri. Somebody shout, I believe so. Hivyo ndio tunavyoamini. So wale wanasema usiende kanisa lote ukiingia wanahubiri mafanikio, hiyo sio kanisa la Mungu. Tulishahubiri kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni, kwa lugha nyingine, ni step ya kwanza. Sasa Biblia inasema tafuteni. Rudi kwa andiko langu, bado halijakaa sawa. Ngoja niliweke sawa vizuri. Bali utafuteni kwanza ufalme wake. Pointi hapa hii sentence ni kutafuta. Achana na vitu vyote vilivyoandikwa. Alichokuwa anawafundisha hapa ni kufanyaje? Kutafuta. Sasa cha kwanza kinachotafutwa, nijibu, cha kwanza kinachotafutwa ufalme, si ndio? Haya mengine yanayofuata, neno kuzidishiwa au neno kuongezewa, kwamba giawani ukishatafuta ufalme unatakiwa kutafuta na vingine viongezeke juu ya ufalme. Kuzidishiwa maana yake nini? Maana yake ni nyongeza. Kwa lugha nyingine vitaongezwa. Kwa hiyo msingi kama ni nyumba, msingi ni nini? Wokovu. Vingine ukivitafuta vinaongezwa, lakini issue hapa anayehubiri ni kutafuta. So tunavyotafuta wokovu, tunavyotafuta ufalme na haki, tunatafuta na hela.
Neno kuzidishwa sio kwamba hela inazidishwa. Neno kuzidishwa au kuongezwa maana yake inaongezwa ulicho kwa ile step 1 ambayo ni nini? Ufalme wa Mungu na haki. Ndio kinachozidishwa. Kuzidishwa maana yake ni kuongeza on top of package ili kamilike. Baada ya kujua hayo, ni andiko moja tu ambayo unaweza kufungua akili yako kwamba kama tunatafuta wokovu, labda nimalizie kwa pointi ya mwisho kwenye andiko hili. Endapo watu wanaotafuta ufalme, lakini mimi ninayewezesha na wahubiri wakitafuta pesa, natakiwa nifanyeje pia? Ni wahubiri the same. Watu wana struggle kutafuta ufalme na haki yake. Mimi kama mtumishi natakiwa ni wahubiri waupate ufalme wanaotafuta. The same tunapokuja kwenye yale ya kuzidishiwa, iwe ni uzima wa mwili wao, iwe ni amani, iwe ni kufunguliwa vifungo, iwe ni uchumi mzuri, wanahitaji mhubiri tena. So tusiwahubiri waumini kwamba wanapomtafuta Kristo tunawasaidia kuwaelekeza Biblia inasemaje. Wanapotafuta kusamehewa dhambi zao tunawaelekeza. Wanapokuja kwenye maisha tunawaacha wenyewe. Sio sawa. Na ifu msimamo wako kama wewe ni mtumishi wa Mungu uko hivi, naomba usiwe unapokea sadaka. Naomba usiwe kuchangia kitu chochote, kwa sababu uliwasaidia kumpata Kristo, asante, lakini wasaidie na waumini kuishi maisha mazuri. Nao baada ya kusikia maneno hayo, tuendelee na somo letu linaloitwa neema ya pesa. Lakini neema ya pesa, huwezi kujifunza ili somo kabla hujajua neema. Neema ni pana. Neema ni pana sana. Lakini hatuwezi kujifunza neema kwa upana wake kwa sababu somo halihusu neema kama neema. Kwa nitaongea kwa ufupi tu kuhusu neema. Neema ni nini kwa ufupi? Ni nguvu ya Mungu inayomwezesha mtu kupata ambacho hakustahili. Ni nguvu ya Mungu inayomwezesha mtu kupata ambacho hakustahili, au ni kitendo cha mtu kupata zawadi ambayo hakustahili ama kuitegemea. Sasa katika maelezo ya statement hizi mbili unagundua kuna keywords mbili. Kuna maneno ambayo ni ufunguo mawili pale. Neno la kwanza ni uwezo au kuwezeshwa. Neno la pili ni zawadi. Kutokana na tafsiri fupi ya neema, tunapata kazi kuu mbili za neema kwenye hiyo tafsiri. Sio kazi za neema generally, no. Tunapata kazi kuu mbili za neema kwenye hiyo tafsiri niliyokupatia. Katika tafsiri niliyokupatia tunapata kazi kuu mbili za neema. Ya kwanza ni ipi? Ya kwanza, neema ni kutoa zawadi, to offer a gift. Kutoa zawadi. Ndani ya tafsiri niliyokupa ambayo bila shaka unaikumbuka na umeandika, tunapata kazi kuu mbili ya neema. Kwa hiyo neema ikija ina offer, inatoa, inazawadia mtu, inatoa gift. Hii inatokana na kitabu kile cha Waefeso 2:8. Utaiona neema inatoa zawadi. Na zawadi ni kitu gani? Ni kitu ambacho mtu hakukipanga. Nimewahi kusikia watu leo ukienda sehemu anasema niletee zawadi. Hiyo sio zawadi. Zawadi haitumwi. Tafuta jina lingine, lakini sio zawadi hiyo. Zawadi ni kile ambacho unapewa na haukutegemea au kustahili, au kupanga wewe. Ukishapanga wewe haitwi zawadi. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Neno zawadi kwa lugha nyingine Kiswahili wanasema kipawa, lakini kwa Kiingereza unaona neno gift hapo. For it's by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves, it is the gift of God. So anaitafsiri hii grace au neema kama gift. Pigie mwenzako kelele, mwambie grace ni sawasawa na gift. Mwambie kwa nguvu zote. Mwambie neema ni sawasawa na zawadi kwa nguvu. So anasema mmeokolewa ni kwa sababu ya neema, na hiyo neema kaitafsiri neema gani? Ni kipawa au ni zawadi ya Mungu. So ndani ya tafsiri ya neema tunapata kujua kuna kazi ya neema ni kuleta zawadi. So Wakristo mkae hapa msivunjike moyo. Mungu ana zawadi anazogawiaga Wakristo. Wameitikia watu wanne. Nasema Mungu ana zawadi ambazo wanagawia watu wake. Lakini ndani ya tafsiri ya neema niliyokupa tafsiri fupi, unagundua kuna kazi kuu ya pili ambayo ni kuwezesha, to give ability, to enable, kuwezesha. Kwa kuna tafsiri ya kuwezesha, to empower. Hii tafsiri unaipata katika kitabu kile cha Tito 2. Ni neema ile ile. Ya kwanza ina offer, inatoa gift. Lakini kuna neema ambayo inakufanyaje? Inakuwezesha, inakuempower, inakupa uwezo. Tito Sura ya pili mstari wa 11 mpaka 14. Maana neema ya Mungu iwaokoayo. Tayari ushaona neno neema, kwa unajua topic ni neema pale. Tuko wote, twende wote, twende wote. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ishia tu pale. Anasema maana neema ya Mungu imefunuliwa ili ifanyeje? Nayo yatufundisha. Watu wanaofundisha katika tafsiri zingine hata za kisasa amesikia, wanaitwa wawezeshaji. Mtu akikufundisha anakuwezesha. Mtu akikufundisha anakuempower. Mtu anapokufundisha anakumenta ili uwe able to. So ndani ya neema Biblia inasema neema ya Mungu huokoa wanadamu wote. Naongea na mtu hapa. Neema ya Mungu huokoa wanadamu wote imefunuliwa. Kile kitendo cha kufunuliwa cha kwanza kinaitwa gift, maana yake imekuwa offered. Lakini neema inapokuwa offered kwako inafanya kitu cha pili, inakuwezesha. Sio kwa nguvu yako sasa tena, si kwa kujitahidi tena, si kwa kutumia akili zako tena, inakuwezesha. So ndani ya tafsiri ya neema tunapata maneno haya. Hello. Hello. Na ngoja uone neema ikija, ukitaka kujua neema inakuwezesha, ngoja uone inachokifanya pale. Nayo tufundisha kukataa ubaya, sio wewe, ni neema. Kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi. Kiasi ni self control. Utakuja uone baadaye. Kuna watu wengine kukosa neema, kumbuka tu kwenye uchumi. Kuna watu wengine kukosa neema ya uchumi, anashindwa kuwa na self control. Kukosa neema ya pesa, anashindwa kuwa na self control. Ukimpatia milioni 10 leo, kesho hana. Why? Self control. So neema ikija ya uchumi inakuwezesha uweke akiba. Naongea na watu wengine hapa. Inakuwezesha ujicontrol. Kuna wengine ananunua vitu ovyo hata havina maana. Akishavinunua vyote anajiuliza nimenunua vya nini na hela imekatika. Huna grace ya hela. Kwa sababu kazi ya grace ni kukupa self nini? Control. Na tuende moja kwa moja. Neema ya pesa inavyofanya kazi. Hebu tusome kwa nguvu zote. Neema ya pesa. Upande huu leo hakuna kitu. Hapa mko vizuri. Neema ya pesa. Mlikoamkia leo mko poa. Na hela zitakuja hapa. Neema ya pesa inavyofanya kazi. Okay. Ili ujue panahitajika neema ya pesa, unatakiwa kuyafahamu mambo ya kadhaa yafuatayo. Yaandike. Ili upate pesa katika maisha ya kawaida, unapaswa kuwa na mambo yafuatayo. A, au namba 1, unapaswa kuwa na mipango mizuri. Yaani hii ni kawaida. Hapa sijaongelea neema. Naongelea maisha ya kawaida. Tukishaangalia haya ndo tunaangalia neema inafanyaje kazi kwenye pesa. Unapaswa kuwa na mipango nini? Mizuri, yani unakuwa na plan. Hala inakuja kwa kuplan. Unapaswa kuwa namba 2, unapaswa kuwa na akili ya biashara au utafutaji. Lazima uwe na akili. Lakini namba 3, unapaswa kuwa na connection za kiuchumi. Lakini unapaswa kuwa na ujuzi au elimu ya pesa. Unapaswa kuwa na ujuzi au elimu ya pesa. Ndio maana unaona kanisani kwetu hapa baba yetu nabii ameandika kitabu kinakupa ujuzi. Kinakupa ujuzi na elimu ya pesa. Hiki kitabu kinaitwa Making Millions in Forex Trading. Watu wengi mnafanya forex lakini mnafanya kwa namna ambavyo sio sawa. Sasa hii inakupa ujuzi lakini na maandiko juu ambayo yamebeba neema. So make sure unapata kitabu. Pastor Eliza yuko pale nyuma ndiye anahusika na hivi vitabu. Atafanya order kwa ajili yako, atakupatia kitabu pale nyuma. Kinaitwa Make Millions in Forex Trading. Usitrade kiolela, usitrade kidunia wakati kanisa na kiongozi mkuu wa kanisa ametoa guideline hii iko hapo. Make sure una kitabu chako. Lakini kuna kitabu kingine kinasema Do Business Till I Come cha baba yetu Mejan alichokiandika kwa pamoja na babu yetu Uerbert Angel. Make sure una hivyo vitabu ili kupata nini? Knowledge au ujuzi wa biashara au ujuzi wa kupata pesa. Lakini ili upate pesa unapaswa kuwa na uwezo wa kuweka akiba ili uwe na uwezo mzuri wa pesa, ambao hili ni problem kwa watu asilimia zaidi ya 80. Uwe na uwezo wa kuweka akiba, lakini uwe na uwezo, uwe na pesa inayofuata. Sijui namba ngapi hiyo? Namba 6, unapaswa kuwa na matumizi mazuri. Unapaswa kuwa na matumizi Vitu vingine si lazima kuwa navyo kwa wakati huu, unaweza kuwa navyo baadaye. Unapaswa kuwa na matumizi mazuri. Lakini unapaswa kufanya kazi kwa bidii. Namba 7, unapaswa kufanya kazi kwa bidii. Na mengine yote tu ambayo unaweza kuongeza pale. Kwa hiyo haya mambo ni ya msingi ya kila leo ambayo inatakiwa upate pesa. Nimeamua kuyaongea haya ili unapofundisha neema ya pesa watu wasije wakafikiri kwamba hatujali haya, na wewe usije ukadanganyika kwa kadhani kwamba hauhitaji haya. Haya mambo ni muhimu. Lakini kuna kipindi yote anagonga mwamba. Kama unafikiri kujifunza biashara ni kupata hela, watafute watu wengi waliosoma business administration, waulize, wengi hawana kazi. Okay, achana na kazi, hawana biashara. Okay, tuache biashara, hawana hela. Lakini amesoma how to manage business. Hadi business ya mchicha imemshinda kumanage. Listen to me. Kuwa na knowledge ni swala la muhimu. Kuwa na bidii ya kazi ni swala la muhimu. Kuzingatia kanuni ya kuweka akiba ni swala la muhimu. Kuwekezaji, vingine sijaongea, unaweza kuongeza mwenyewe. Kuwekeza ni swala la muhimu. But my dear, unaweza kuyafanya yote hayo na bado usitoboe. Apostle, imeandikwa wapi? Kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri 9:11-17. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Now twende taratibu. Michezo ili ushinde, michezo ya ukimbia, unatakiwa uwe na nini? Nataka uelewe, usipoelewa hapo huko tunakoenda hutanielewa. Ninachokizungumza nataka nikuambie hivi, kuna vitu, kuna requirement za muhimu ambazo unatakiwa kuwa nazo ili upate pesa. Nimekutajia bidii, nimekutajia uwekezaji, nimekutajia kila kitu. Lakini Biblia inaniambia baadhi ya vitu tulivyo navyo kawaida ambavyo tunaitegemea vituletee matokeo, kuna kipindi vinakwama. Kwa mfano huu, angalia mfano, rudia tena. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani. Ili ushinde vita unatakiwa uwe hodari, lakini huyu anasema hivi, kuna walio hodari hawashindi. Ili ushinde mbio unatakiwa uwe na uwezo wa kukimbia. Biblia inasema wapo wakimbiao na washindi. Wala si wenye hekima wapatao chakula. Kuna wenye hekima wana njaa mpaka leo. Neno hekima maana yake elimu, ufahamu, lakini hawana chakula. Wala si watu wa ufahamu wapatao mali. Kwa mfano, umeona nimesema lazima uwe akili ya hela, uwe na akili ya kutafuta pesa, uwe na ujuzi. Biblia inasema kuna wakati unakuwa na ujuzi na hela una. Sio mimi jamani, ni Biblia. Biblia inasema wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Neno upendeleo maana yake favor. Ndio maana unashangaa mtu ana ustadi, ana ustadi, ana ujuzi, yuko ofisini, no favor mbele ya boss. Mtu mwingine mjinga mjinga hata ajue anachokifanya mle ndani, anapata favor kwa boss. Hii inajaribu kutufundisha nini? Ability za kibinadamu, uwezo wa kibinadamu unaweza kwama. I wish ungeelewa wote. Maandiko yanaendelea kusema, lakini wakati wa bahati huwapata wote. Hii bahati maana yake ndo ile, ametumia neno bahati, lakini inatakiwa atumie neno nini? Neema. Na mimi upande huu wameanza kuelewa. Si wenye ufahamu wapatao nini? Mali. Swala linakuja, je, haitakiwi kuwa na ufahamu? Inatakiwa. Swala inakuja, haitakiwi kuwa na ustadi. Swala inakuja, haitakiwi kutuwekeze. Swala inakuja, haitakiwi tuwe na connections za biashara. Ikikwama, Biblia inasema inatakiwa hao wote wapate nini? Bahati. Lakini neno zuri pale ni nini? Grace. Inua mkono, sema mahali kokote bidii yangu ilipokwama, ufahamu wangu ulipokwama, elimu yangu ilipokwama, nguvu zangu zilipokwama, bidii yangu ilipokwama, neema ya Mungu yanitosha. Neema ya Mungu yanitosha. Nahitaji neema, nahitaji neema, nahitaji neema. Watu wanne waseme haleluya. Tuendelee, bado inaendelea. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, kwa mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Kwamba huyu mtu ana struggle, ana struggle, ana struggle, lakini anakuwa kwenye kitu kinaitwa bad luck. Pamoja na elimu yake, pamoja na ustadi wake, yote tuliyotaja kule nyuma. Now, umeona sasa kwamba unaweza kuwa na vitu vya kawaida Ambavyo vinahitajika. Na nisisitize kabla sijaendelea kwenye neema ya pesa. Unahitaji bidii, lakini ni bidii plus grace. Unahitaji akili na mipango mizuri plus mimi, grace ni gia ya pili, kwamba ikifeli hii gia unaendelea na safari. Tunapofundisha grace hatumaanishi watu wawe wavivu. No. Wao usinielewe vibaya. Hatumaanishi watu wasifanye kazi. No. Hatumaanishi mtu akae plani. No. Tunachomaanisha unaweza kufanya yote hayo yakakwama. Kuna kitu kinaitwa nini? Neema. Watu wengi wana matatizo mengi. Ngoja niwe kama natoka nje ya somo kidogo nikusaidie. Wana matatizo mengi lakini bado wanaenda kanisani. They keep going. Unafikiri ni nini? Grace. Hata wewe umekuja hapa leo umelemewa na mambo mengi lakini bado unampenda Yesu, bado unaabudu. Nini? Grace. Sasa yote yakishakwama unahitaji neema, kwamba mambo yote uiwe nayo lakini akiba yako kubwa ni neema. Nafanya kazi kwa bidii lakini kuna neema iko hapa. Bidii siku ikigoma, neema. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 9 kutoka Kiswahili kwanza. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu. Neno kuonya hapo limewekwa. I don't know kwa nini nilisema kuonya, lakini kuonya maana yake kuasisitiza, to emphasize, to urge them. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu. Huyu ni Mtume Paulo, kuna watu aliwatuma waende kwa Wakorinto na akawafanya watangulie kuja kwa Wakorinto na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. In short, hapa anaongea mambo ya utoaji, kwamba kuna watu ambao na watuma waje kwenu kukusanya ile michango ambayo mliahidi kwa unyofu wa mioyo yenu bila unyimivu. Na akawakumbusha ninyi ambao mnachanga hii michango, ilikuwa ni michango kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Aha. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo nilichokuwa nataka ujue kwenye story hapa, anazungumza mambo ya utoaji. Na tukishazungumza utoaji, unajua ni hela. Na Mungu aweza, anawaambia watu kwenye, unatakiwa ujue topic. Topic ni nini? Topic ni utoaji. Na kama topic ni utoaji, topic ni hela. Sasa Mtume Paulo anawaambia ninyi mnaotoa hela, habari ndio hii mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kwamba kuna neema, msitoe. Wengine wanasema mimi sitoi, mimi sina cha kutoa. Wengine wanatoa kwa huzuni. Ndio maana anasema no, sihitaji watu mtoe kwa huzuni. Sihitaji watu mtoe kwa moyo ambao hujakunjuka. Mnatakiwa kujua ya kwamba Mungu anaweza kuwajaza kila neema. Hii sio neema ya wokovu. Hii sio neema ya wokovu. Watu wangependa aende kwenye Biblia akute neno limeandikwa neema ya pesa. Sasa huo ni ufahamu mdogo. Hii sio neema ya wokovu. No. Hii ni neema ya mengine mtazidishiwa. Anasema katika kutoa, wangapi wamepata concept hapa? Anasema katika kutoa mnayotoa, hiyo michango mnayotoa, kuna wengine wanatoa kwa huzuni. Na mimi sipendi mtoe kwa huzuni. Kila mtu atoe jinsi alivyo, lakini pamoja na kwamba kuna wengine hamna kitu, ipo neema ya kuwawezesha. Rudisha, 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 rudisha andiko langu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Maana yake charitable works, maana yake kutoa. So anaposema mnatakiwa kutoa, akasema no, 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 kuna kitu ambacho mmelaki. Ndio maana kuna manunguniko. Hata wewe tukisema toa leo unaanza kuumwa moyo. Hakuna grace ya hela. Tuwe Paulo anasema mtafika level, wamenyamaza hawa. Paulo anawaambia mtafika level ambao mtapata neema ya kila kitu. Kila kitu gani? Kila unachoweka mkono neema. Kila unachofanya hivi neema. Ukiwa unakopesha neema. Watu wanakulipa kwa wakati. Ukifanya biashara neema. Ukianza kuwekeza hapa neema. Hey, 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 neema. Ukiajiriwa leo neema. Hey, hey, pokea neema. So hii ndio naita neema ya nini? Ya pesa. Niwekee amplify.
And God is able, 1, 2, 3, to make all grace. Maya, maya, maya. Ausome vizuri. Namuona mwanamke mmoja hapa anakuwa bilionea mmoja hivi. Watu watakushangaa kwenye TV unapepea tu. Receive it! Namuona mwanaume mmoja anatoboa kwenye madini hapa. Watu watakushangaa unapepea. Pokea! Tukubaliane, hii sio grace inazungumzwa hapa ya kuokoka. Ile neema ya Mungu imefunuliwa itufundishayo kuacha ubaya dunia, sio hii. Hii ni kufundishayo kupata hela. Ai, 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 ai. Hii ni neema nyingine. Paruska, mapepo tena kwenye hela. Leo nazungumza na watu wote ambao mna miradi lakini kama haiendi. Leo nazungumza na watu wote ambao mmeajiriwa lakini kama mambo hayaendi. Leo nazungumza na watu wote ambao unatoka asubuhi watu wanadhani una kitu lakini hauna kitu. Bidii unayo, hekima ya hela unayo, utafutaji unao, lakini hakuna unachopokea. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Leo nataka kufundisha. So tuendelee kusoma Amplify. Uisome vizuri, usisome ovyo. And God is able to make all grace, every favor, and the earthly blessing come in abundance to you, so that you may always, under all circumstances, regardless of the need, ndani ya matatizo yote, ndani ya vikwazo vyote, haijalishi utaji gani, there is what we call all grace. Have complete sufficiency in everything, being completely self-sufficient in him, and have an abundance for every good work and the act of charity. Kwamba katika shida zote, napenda lile neno pale, under all circumstances, regardless of the need. Kuna watu wengine wanakutana vikwazo vingi ndani ya mahitaji yao, ndani ya uhitaji wao. Biblia inasema don't worry, there is what we call God will give all grace. Neno all grace, all kind of grace. Meaning grace sio moja, iko nyingi, na nimekutajia leo mbili. Kuna ile inayokupa gift na kuna ile inayofanyaje? Inayokuwezesha. All grace. Hii sio grace ya kuokoka, tukubaliane. Topic yetu inahusu watu walikuwa wanatakiwa kuchangia kule kwa Korinto. Na unaweza kwenda kuanzia mstari wa kwanza ukaona Paulo alisema nawatuma watu kwenu waje kuchukua ile michango ambayo niliwaambia. Lakini miongoni mwenu kuna wanaonungunika, ndio hao ambao wana circumstances. Kuna watu wanaonungunika, kuna watu wenye vikwazo, kuna watu ambao wanasema mimi nitatoa nini? Akasema no, msijilazimishe kutoa ambacho hamna. Toeni kile, lakini mjue tayari nimeomba Mungu afungue neema yote ili muwe na mahitaji ya kila namna, mzidi kuwa watu wa kutenda matendo mema. Matendo mema yanazungumzwa hapa maana yake kutoa hela. So kumbe katika mahitaji yetu, katika kufanikiwa, katika kipato kuna neema. Mwambie mwenzako, kumbe kuna neema ya kipato. Mwambie mwingine tena. Mwambie kwa nguvu, kumbe kuna neema ya kipato. Na unahangaika hapa. Hallelujah. Are you excited? Upper room, are you ready for all grace? Jesus. Wanaitikia waneti Jesus. Warumi 4:4 kwa Kiswahili kwanza. Kumbuka tunapojifunza maandiko ukumbuke neema. Leo tunaangalia neema katika kazi kuu mbili. Neema inayokupa nini? Zawadi, inakuoffer gift. Na neema inayofanyaje? Inayokupa uwezo, inayokuempower. Hii neema inayokupa uwezo maana yake ni kwamba ninaenda kwenye safari, inakupa uwezo wa kukutana na, inakuwezesha, sio kwa uwezo wako. Au pigi, kuna mahali ambapo hutapiga simu, unafuatwa. Unajua now grace is at work.
Kama unapokea, usipokee kwa sababu ili nione unapokea. Pokea ukiamini na iwe hivyo. Pokea! Nampenda mama yake na Yesu alipotokea na malaika akasema iwe hivyo. Iwe hivyo kwangu kama ulivyosema. Neno iwe hivyo maana yake nakubaliana. Sisi tunatumia lugha hapa, I receive. Hivyo hivyo. Hivyoje? Now, Warumi 4:4. Twende pale. Okay, tuanzie mstari wa pili. Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Kwamba ikiwa unapata vitu kwa sababu ya matendo yako, maana yake uwezo wako, ujisifu, ila si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, lakini kwa mtu afanyaye kazi, lakini kwa mtu afanyaye ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema. Ukifanya kazi ukapata mshahara, haitwi neema, bali ni deni. Deni maana kulikuwa na dai. Hata hapo hujaelewa. Kwa mtu afanyaye kazi anapopewa ujira, ujira ni salary au malipo. Unapopewa malipo huwezi kusema nimepata neema. Eti mwalimu anaenda ana draw hela ya mshahara, anasema jamani nimepata neema ya mshahara. Hapana, ni madai aliyokuwa anafanyaje? Anadai mwajiri wake. Maandiko anasema hiyo sio neema. Sasa neema ni ipi? Ngoja uone. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, maana yake hajakitabikia, bali anamwamini yeye ambaye amemhesabia haki, asiyekuwa mtaua. Imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa ni nini? Haki. Anachokizungumza hapa, mtu anapolipwa mshahara wake haitwi neema. Kinyume na pale, ila akipokea bila kufanyia kazi inaitwa neema. Anachozungumzia hapa nini? Hela, malipo, mshahara. Nao niwekee kwa Kiingereza. Now to him who works, the wages are not counted as grace. Kwamba kwa yeye anayefanya kazi, wages yani mshahara au malipo hayaitwi neema, but as debt, kama ni deni. But to him who does not work. Neno does not work haimaanishi kwamba watu wasifanye kazi. Simple anachotaka kukizungumza pale ni kwamba kwa yule ambaye hujamfanyia kazi mtu lakini akaja na kibunda, that is grace. Wameachwa hapa. Leo mmeamka vizuri hapa. Kwamba kuna watu wawili hapa. Kuna mmoja anamfanyia kazi fulani, anapewa hela, lakini kuna mwingine huyo fulani anaamua kumpelekea bila kumfanyia kazi. Haujanisikia? Nao hiyo inaitwa nini? Grace. Ukiniambia neema ya pesa ni nini? Ndio hii ambao wewe umekaa hapa, ambao umekaa hapa, hujaenda interview, mtu anapita anakuangalia, anasema wewe kijana umesomea nini? Kumbe kuna watu wamewapiga chini, wamefanya interview watano asubuhi. Kumueleza tu anakuambia njoo ufanye kazi bila interview. That is grace. Why? You did not fight for it. You did not search for it. You did not labor for it. It just came. That's what we call gift. Na ndio maana Biblia inatumia hapo kind of this grace ni nini? Gift. Ni yani wanakuofa. Nimewahi kusikia mtu anasema wameniofa job. Wamekuofa? No, unajua ofa ya kazi. Ofa ya kazi maana yake cheo hicho hapo unabandikwa hapo pa. Usishangae mtu anakuambia hey, unamjua ama umjui, I don't care. It's my prayer under the same grace in the mighty name of Jesus. Mtu atakwambia hey, hii ofisi yangu iendeshe kuanzia leo, utakuwa unanigawia tu faida na kidogo kinachopatikana. That is grace. Mgodi wangu Bwana huu hapa, nataka uendeshe wewe, utakachotaka kunipa utafanyaje? Utanipa. That is grace. We are not teaching watu wasifanye kazi, but tunawafundisha kwamba Mungu anatupenda kiasi kwamba kuna wakati anatusurprise. May you be surprised by God. Be surprised in the name of Jesus. May God surprise you. Are you receiving somebody? Keti kwanza. Kwa mtu afanyaye kazi, hayes, akipata mshahara sio neema. Lakini huyu mwingine ambaye anapita tu njiani, mtu anamwambia come here, najisikia kukupa milioni 2. That is grace. Grace haina condition.
Mtu akikupa milioni 2, akasema hizi milioni 2 nataka na wewe unipe mwili wako, especially for women. That's not grace, that is a trap. Mimi sizungumzi mtu kuja kukutega. Mimi sizungumzi mtu kuja kukutamani. Nazungumza na yeye anatoa na ajui why anatoa. Unajua siku moja Israeli, Wayahudi wakutana kitu kimoja. Nafikiri ilikuwa ni King Cyrus. Siku moja wamekaa, akawaita kina Nehemia, kina Ezra. Akasema nasikia mlitokaga kule miaka mingi sana, mlitokaga kule Yerusalemu. Na nasikia lile hekalu lenu libomolewa. Kumbuka ni watumwa. Akasema najisikia mrudi mkajenge hekalu na vitu vyote vya kujenga hekalu nitawapa mimi. Hivi unajua maana utumwa wewe? Nenda kwenye kaburi ya babu yako wa zamani yule alipigwa na wakoloni, muulize nini maana utumwa, atakwambia. Ndio utajua maana utumwa walivyokuwa wanafanya. Watu wako utumwani. Kiongozi wa nchi anakuja, Alikuwa ni kiongozi ameingia kwenye utawala. Akasema nasikia mlitoka kule. Nimepata taarifa hadi hekalu lenu liliharibika. Nataka mrudi. Na kila kitu mnachokitaka nipigieni hesabu, nitawapa. What is that? Hii ndo kitu nimekuja kuhubiri asubuhi ya leo. Iwe ni kwenye ofisi ya serikali, iwe ni kwenye makampuni binafsi, itajitokeza opportunity ambayo utasema no, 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 this is grace. Listen! Acha kuzubaa, pokea! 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 Neema ya nini? Ya pesa. Kwa hiyo kwenye neema kuna gift. Ninayofafanua hapa ni gift. Kwamba kwenye neema kuna zawadi. Kwamba kwenye neema kuna zawadi. Zawadi ni nini? Ni kile kitu unakipata bila kukifanya nini? Kazi. Lakini kuna neema ambayo unafanya kazi ile inakuwezesha kupata matokeo. Hii ni nyingine. Ile ni ya kuempower. Maana kuna wanaofanya kazi na wapate matokeo. Kuna wenye wateja wengi na hawana matokeo. Kuna wanasafiri nchi nyingi hawana matokeo. Wana safari nyingi za kibiashara hawana matokeo. Wana malengo mengi hawana matokeo. Pale neema inahitajika ili kukuwezesha upate matokeo. Mathayo. Kuna mtu alipewa kazi hapa, lakini akapokea hela kwa neema. Mathayo 17:24. Siku moja watoza ushuru walimfuata Petro, wakamwambia Petro, njoo. Hivi huyo bwana wako, yani Yesu, analipaga ushuru, tax? Akasema yes. Jibu nililopenda la Petro, Petro alisema analipa. Sasa kuna wengine amlipi hapa. Hebu tumuone Yesu. Hata walipofika Kapernaum, Kapernaum ndo palikuwa na nyumba ya Petro. Hata walipofika Kapernaum, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema utoa. Nani alisema utoa? Kwa hiyo nani alikuwa anatoa? Yaani wewe ndo wa kwanza kukwepa kodi pale kibandani. Yesu hajawahi kukwepa kodi. Najua hujawahi kuliona hilo, ndo nimekuonyesha leo. Na kulipa kodi sio shetani, ni kanuni za kidunia za uchumi, na Yesu alilipa. Na nitairudia mpaka mkae sawa. Hata walipoingia Kapernaum, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro akasema, je, mwalimu wenu hutoa nusu shekeli? Petro akajibu akasema hutoa. Na alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Jamani, Simoni ndo Petro. Waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Ni swali Yesu alimuuliza Petro. Akamwambia hivi, hawa wafalme wa dunia wanatoza ushuru kwa wana wao au wageni? Yaani kwa citizen au wageni? Na aliposema kwa wageni, Yesu akamwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Neno mahuru, they are free. Issue ilikuwa ni hivi kwamba kodi inatakiwa kutozwa kwa wenyeji au kwa wageni. Katika kanuni ya Israeli alitakiwa kutoa kodi ni mgeni, lakini wao walikuwa ni wana. Hiyo ni sheria ya Israeli, usilete hapa. Kila nchi na sheria yake ya ushuru na forodha. Sasa kwa sheria ya kule Yesu alikuwa anawaambia, mbona wanatutoza kodi wakati sisi sio wageni? Lakini still Yesu bado alifanyaje? Alilipa. Lakini tusije tukawakwaza kwa sababu sisi tu wana, hatutaki kutozwa.
Kwa nini tutoza kodi? Lakini Yesu wakati huo alikuwa anafanyaje? Analipa. Na muda wa kulipa ulikuwa umefika. Lakini Petro, tusije tukawakwaza. Enenda baharini. Enenda baharini. Mimi sijajua unataka kwenda wapi. Enenda China. Enenda Uturuki. Enenda Ufaransa. Enenda Amerika. Enenda South Africa. Enenda wapi? Enenda Mwanza. Enenda Mwadui. Enenda Nyamongo pale. Oh my God. Akasema lakini sisi tukawakwaza. Enenda baharini. Kwa lugha nyingine, kafanye kazi. Now, hii aina ya neema ni ipi? Ni ile neema ambayo inakuempower. Ile ya kwanza ya Warumi yenyewe umekaa tu. Na zote zitatokea kwako zote. Ile ya Warumi ni umekaa tu, mlango unagongwa. Ngong ngong ngong. Hapa ndio kwa mzee Kipara. Ni hapa. Tumeambiwa tukuletee 500,000 kutoka kwa mzee fulani, wakati huo una kitu ndani, una chochote. Hiyo inawezekana. Oh, watu wapokee. Inasema hiyo inawezekana. Listen, msiwe mnalia sana. Kipindi umeishiwa, itai grace. Kuna kipindi kabisa, si maanishi, nasisitiza, hii grace haiji ili usifanye kazi. Ile inamkuta mtu kwenye uhitaji. Kwa hiyo hii grace hufanyi chochote, unakuwa offered, yani inaletwa pa. Lakini hii hapa ya Mathayo, hii unafanya kazi, lakini kuna kitu kinakuja pale kwenye yale mapato kama grace. Afu warokole wa shamba unakuta kwenye mshahara analipwa 800,000, alafu anazikuta ziko 1,900,000, anaenda kuuliza eti za nini? Acha ujinga. Hakuna sheria yoyote ya benki yote duniani ambayo ukikuta hela ukaidraw unafungwa. Watu wa benki mtaniambia, kwa sababu ninaweza kuwekewa hela na mtu yoyote. Simply sijaangalia bank statement, but I was expecting money from somewhere. So nimechukua. Hiyo somewhere ni wapi? Si ndo tunaijua somewhere. Si ndo tunajua. Kwa hiyo kama kuna malipo, kuna kulipa, ni wewe kukaa nao kwamba I didn't know, so nitawalipa hivi. Na unapanga wewe. I don't know sheria za mabenki, lakini najua iko hivi. Lakini unaweza kuja mtu anakusiu, umechukua hela, nimedraw kwenye akaunti ya nani? Kwa jina la nani? I declare. Kuna mtu ataenda kupost hela. Kaa kwanza. Kuna mtu ataenda kudeposit hela. Namba anaandika kaka kani yako na anashangaa. Wengine wanakoseaga wanatumia hela kwenye Airtel. Anyway, kuna namna kuzirudisha, kuna maliziano, no problem. Lakini kuna mwingine anaweza kukuambia kama nimekosea basi basi. Basi. Hamje kuona? Utaratibu wa kurudisha iwe ni Airtel Money, M-Pesa upo. Unatakiwa ikatwe irudishwe, sio ndani ya masaa mangapi. Lakini kuna mwingine anakupigia, I say, we baba. Alo, naongea na nani? Ni sauti ya mbaba. We mbaba eh? I say nimetuma 900,000 lakini nasikia moyoni mwangu chukua tu. Hii ni neema ya Warumi sura ya 4 mstari wa ngapi? Ulifanya kazi yote? Labda kazi yako ilikuwa ni kuchaji simu tu. Lakini Mathayo ni kitu kingine. Ni kwamba unafanya kazi iwe ni mgodini, unafanya kazi iwe ni shambani kwenye mazao, kuna kitu ambacho utakipata pale ambacho hakilingani na bidii yako pale. No, let me show you, hujanielewa. Unaposema neema ya pesa utaelewa leo. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini, maana yake eneo la kazi. Kwa nini alimwambia Petro enenda baharini? Petro alikuwa mvuvi. Historia ya Petro, Yesu wakati anamuita alimkuta anavua. Petro alikuwa mvuvi. Kwa Yesu alimwagiza kwenye karia yake au kwenye professional yake. Alimwagiza kwenye kitu anachokijua ili apate hela. Na Petro akili yake alijua anaenda kuvua samaki ili auze samaki. That's not grace. Angalia. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatoe samaki. Yule azukaye wa kwanza na ukimfumbua mdomo wake utaona shekeli. Akili ya Petro, naongea na watu hapa. Let me try here. Akili ya Petro kazi yake, akiambiwa kavue, alikuwa anajua anafanyaje? Anaenda kuuza samaki. That's not grace.
Lakini Yesu anamwambia samaki utakayempata, fungua mdomo, hauhitaji kuuza, kutakuwa na hela ndani. So pale kuna double portion. Kuna samaki aliyemkuta. Kwa nafikiri samaki aliachwa. Paruska bahata. Pera da kasoko pradi. Somebody, are you ready? Are you ready? Are you ready? Keti kwanza. Piga mwambie mwenzako, gonga mwenzako 5, mwambie neema ya hela. Neema ya pesa. Kuna neema ya pesa. Ndio hiyo. That's grace. Jamaa anaambiwa nenda ukavue samaki. Akajua huyu jamaa ananirudisha tena. Huyu Yesu aliniambia niache kuvua. Kuvua samaki ndio mvuvi wa watu. Leo ananirudisha tena kwa sababu ya kodi. Kweli tumepigwa. Petro akasema hapa nimepigwa. Yesu akamwambia no, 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 no. Akamuona akili yake imechange, akamwambia sijasema ukauze samaki. Nilichokisema utakapomfungua yule samaki utakuta shekeli ya nini? Hebu angalia. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatoe samaki, yule azukae kwanza na akifungua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini Biblia haituambii ile samaki. Haituambii samaki atupwe, ni akili ya Petro sasa. Sasa Petro ndo anatakiwa ajue kesho kutwa kuna kodi tena. Kwa hiyo samaki huyu. Lakini point yangu ni kwamba ndani ya kazi yako unayoifanya yanatokea mapato ambayo hayafanani. That's what I call grace. Una jiwe la madini ambalo lina thamani ya milioni 200. Lakini mtu kimtajia anakuambia hiyo hela mbona ndogo, mimi nitakupa milioni 900. That's grace. Listen! Huyu mtu unajua anatembea na neema ya hela, wamenyamaza hawa. Yaani neema inaona huyu naye hajui kuongea. Neema ina shortcut. Baada ya kwenda kuuza samaki, kumkaanga samaki, mpaka umpeleke sokoni, watoza ushuru watakuwa wamekukamata. Kwa hiyo hakuna kwenda sokoni. Huyu huyu samaki mfungue, atakupa shekeli. Keti. Kuna watu wanatembea na neema ya uponyaji. Kila akiingia sehemu watu wanapona. Naposema neema ya hela ni hivyo hivyo. Kila alipo inavuta, inavuta, inavuta. Biblia inasema neema imefunuliwa nayo yatuwezesha, nayo yatufundisha, nayo inatuempower, inatupa ability. Ndio maana unaposikia neema ya pesa maana yake ni ndio hiyo. Yaani uko sehemu neema inakuongelea. Una bageni biashara, neema inasema huyu naye hajui kuongea. Na ndio maana Biblia inasema samaki utakapomfungua mdomo, utakapofungua mdomo, utakapofungua mdomo wako ukitoka hapa, neema ya pesa, neema ya pesa, neema ya pesa, neema ya pesa. Na neno kufungua mdomo manake ni ulimi, kauli, language. Kuna wengine akiongea hivi, wengine wako mnaonaga akiongea hivi unampa hela. Unaenda sehemu unakaa na watu, unazungumza neno hili, wasema ya tumpe, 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 tumpe. Watu wasio na grace na pesa wakienda kubageni mshahara, baada ya kupewa unapunguzwa nusu. Nataka upokee grace ya hela hapa. Yesu alisema samaki akifungua mdomo, akifungua mdomo, meaning maneno ya samaki, mdomo wa samaki unatema hela. Nataka maneno yako yateme hela. Punguza kuongea matusi, ongea hela. Pale watu wa hapa room wanapoelewa kuliko walioko hapa. Hapa room. Punguza maneno ya umbea, punguza maneno ya uongo, punguza maneno sio kuhusu mabaya mabaya, ila tamka nini? Imagine samaki anatamka hela. Neno kutema au kutamka ni to speak out. So simply alikuwa anamwambia Yesu, anamwambia Petro, utakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo samaki alikuwa anazungumzwa pale sio samaki kama samaki unamjua, ni mtu ambaye anatema hela. I wish na mimi kanisani hapa nivue watu wa hivyo, ambao akiniangalia tu pa. Oh my God, oh my God, oh my God. Paya basoko pradia.
Hautakuwa mvuvi wa samaki. Yesu alimwambia utakuwa mvuvi wa nini? Yesu ndiye alimkataza Petro asivue samaki tena, ila atakuwa anavua watu kwenda kwenye ufalme. Leo anapomtuma kuvua samaki, tunajua sio samaki huyu. Ni samaki katika human form. Na huyu samaki anatoaje hela? Fungua mdomo hivi. Leo tunawashirika humu ndani, akifungua mdomo anakuambia anaumwa. Akifungua mdomo anakuambia hiki problem. Lakini tunahitaji tupate washirika ambao akifungua mdomo anauliza kuna tatizo gani humu ndani. Mungu akuwezeshe uwe hivyo. Hawa ni wale ambao wana grace ya nini? Ya pesa. Wakitamka tu hivi ni hela. Hivi unajua kuwa na rafiki mmoja ambaye mkiongea tu akiongea hivi ni deal. Ni idea. Unakuwa na rafiki ambaye mnakaa masaa mawili mnaongelea makalio ya mwanamke. Kweli? Utajenga wewe? Kuna kujenga, kuna kusomesha watoto hapa? Kuna gorofa hapa au gorofa ya nyasi? Masaa matatu wanaongelea umbo la mwanamke mmoja ambaye hata hayupo. Kaa na mtu ambaye akiongea pa business. Hawa ndo waelewi. Neema ya nini? Ya pesa. Now Petro alipata ile pesa kwa kufanya kazi ya uvuvi tu au neema? Mungu anachotaka kutufundisha ni kwamba usiache kufanya kazi, lakini katika kufanya kazi kuna siku nitakusurprise. Kuna watu ndani, I declare, declare. Hautapandisha bei wewe, atapandisha anayenunua. Hujanisikia? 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 Hautapandisha bei wewe, atapandisha anayenunua. Keti. Kanuni ya kawaida, anayepandisha bei ni nani? Ni muuzaji. Neema iko hivi, anapandisha anayenunua. Kuna vitu nataka nivitaje, tuandike moja mpaka nitakapoishia. Ukiviona maishani mwako, unajua ni neema hela. Namba moja, andika. Utakapoletewa pesa au kitu chenye thamani ya pesa ambacho hukutarajia na kukiuliza na bila masharti. Kikisha kuwa na masharti, that's not grace. Na kuna watu mtatokea na hivi vitu, oh, you will be so surprised. Na I pray to God, vije vitu genuine wala sio mitego. Hebu hiki ni kiwanja. Hey, uza, utakapouza utanipatia nusu, nyingine ni ya kwako. Fanya unachotaka. That is grace, my dear. Na kama umeokoka, Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na waniaminio. Mungu huwa ili akuonyesha kwamba amekuokoa na wewe ni mwanae. Kuna baadhi ya vishara ndio hivi hapa ambao ukikaa unasema ameniona, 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 ameniona. Listen to me. 2, kupata kazi ambayo unapaswa kufanya taratibu za kikazi kama interview, lakini ukapokea straight bila interview. Hii ni grace ya hela. 3, kupokea mshahara zaidi ya ulio bargain. Boss, naona mshahara sasa hivi ni milioni 2 wakati tulisema milioni 1,100,000. Tulikaa tukaona tuongeze. Ulibargain. Ulitumia nguvu pale. That's grace. 4, mnunuzi wako kukupangia bei ya juu tofauti na uliopanga wewe. Naona hii inatokea baadhi ya watu hapa. Wewe ni muuzaji, lakini mnunuzi wako kukupangia bei ya juu zaidi uliopanga wewe. Mimi siwezi kuchukua kwa milioni 8, hapana. Mimi nakupa 22. Mnunuzi kukupangia bei ya juu zaidi ya uliopanga wewe. That is great. Hapa ndo utajua Mungu yupo. Sasa tunaposema neema ya mali ni nini sasa? Nyingine ambayo ilimkuta Petro sasa ni ya wewe kulipwa bila kitu unachokiuza kuchukuliwa. Yaani umeenda kuuza kitu, unarudishiwa na hela na thamani yake. Unaenda kuuza vitumbua. Okay, ngoja niongee katika mfano wa mdogo. Unauza vitumbua pale, mtu anakuja anakulipa vitumbua vyako anakuambia rudi nyumbani. Alafu havichukui. Wewe naye kama ni mjanja unahama mtaa, unaenda kuuza kwingine.
Jamani, haya mambo nazungumza yanatokeaga. Hapo ujue kabisa no, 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 now ile neema ya hela imeanza. Sita, kupokea miamala ambayo hujui imetoka wapi na hamna anayekusumbua juu ya miamala hiyo. Unapokea miamala, yani transaction ambazo hazina maelezo. It is possible. Nasisitiza, epuka, amini, simaanishi zile ambazo zina masharti. Oh, uliona milioni ngapi hiyo? Sasa njoo. Nahitaji sasa uingie kwenye chama changu cha Freemason. Mimi siongelee hizo. Naongelea zile ambazo hazina masharti yote. Unapokea. That's what we call miracle money. It is possible. Watu wanaamini kwamba Yesu alimwambia Petro akakuta hela kwenye samaki, lakini hawaamini mtu anaweza kukuta hela somewhere. It is possible. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ya saba, utakapoona unapoanza kuzungumza statement zako zinazaa hela. Yaani unaongelea story hata mwingine hata ya kawaida, watu wanaichukulia kihela. Hicho kitu unachokisema, yes, kianza kutupa hela. Ujue, shtuka. Anza kutumia kinywa chako vizuri. Hapa mimi na neema ya hela. Nyingine hiyo hapo, neema ya hela. Ni unapofanya jambo lolote kukupatia pesa linakuwa rahisi mno. That's grace. Ndio ile hela, ndio ile neema ya kufanyaje? Ya kukuempower. Yaani inakuwa very simple. Simple. Yaani vitu vinaenda rahisi. Lakini watu wengi hapa mna struggle, kuna ugumu. Kuna ugumu kulipwa, kuna ugumu mpaka uende mahakamani, mpaka umtishie mtu una bunduki yenye risasi 7 ndio anakulipa. Yaani utakapofika mahali ambapo unafanya business deal lakini zinaenda kirahisi mno, smoothly, unajua no, this is grace, hii sio kawaida. Mpaka watu hapa watasema wewe umewezaje haraka hivi? Kuna mwingine tu kutafuta leseni ya biashara. Yaani ugumu unaanzia tu kwenye leseni, hajaanza biashara. Ngumu. Unajua yes, mimi nakushauri kabla hiyo biashara pata hii neema kwanza, kwa sababu kama kupata tu leseni, serikali yenyewe inataka mapato. Kutoa leseni ni rahisi, lakini kwako wewe ngumu. I say, ndugu yangu umewekwa kwenye kachungu. Ya tisa ni watu kujitolea kufanya kazi kwa niaba yako ili kukuletea pesa na umekaa. Haina ni grace. Mtu anakuja hapa, anachukua mzigo, anazungusha, anafanya kila kitu kwa uaminifu wote, anakukabidhi hela zote. That's grace. Sio rahisi kwa dunia leo. Hiyo ndio tunaita grace. Kwa hiyo mtu hata kama anafanya kazi, Roho Mtakatifu anamwambia, hey, mche Bwana Mungu wako. Lakini wale waliopata kwa nguvu zao, hao ndo ngumu. Ndio hata ukisema toa, nitoe hela yangu. Lakini Mungu angependa wajaze watu neema ye mwenyewe. Inua mkono sema, e Mungu wa neema zote, e Mungu wa uweza wote, niwezeshe, niwezeshe katika uchumi, ili niuone mkono wako. Auishi tu ndani ya wokovu, lakini maisha yangu ya kila siku. Kwa maana Mtume Petro anasema Mungu anajishughulisha na mambo yetu yote. Simama, simama, simama. Maandiko yanasema tukikaribia kiti cha rehema na neema, tupate neema ya kufanyaje? So tunachoenda leo kufanya ni kumkaribia Mungu na kuomba hii grace. Na nikisema omba, omba kweli. Rudisha andiko. Nataka tusome wote kwa nguvu. 1 2 3 basi. Neno mahitaji ni jambo wote ulionalo. Biblia inasema unatakiwa usogee kwenye kiti cha Mungu. Mungu akupe rehema. Sasa sitaki kuzungumzia rehema leo, lakini ambayo inazaa neema, ambayo hiyo neema ikija inakusaidia wakati wa mahitaji. Neno kukusaidia maana yake inakuwezesha. Inua mkono, sema nakusogelea e Baba, nisamehe, nimetegemea sana akili yangu, ufahamu wangu nimeuchafua kwa kudhani naweza mimi mwenyewe, kwa sababu najuana na watu, kwa sababu nimesoma level hii, kwa sababu na uzoefu na jambo hili, nimefanya yote hayo, sioni mpenyo, sioni mpenyo, sioni mafanikio. E Mungu, ninaomba unisaidie. E Mungu, naomba neema yako na kusogelea sasa. Naomba neema ya mahitaji, neema ya mahitaji, neema ya kunisaidia wakati wa mahitaji. My dear, pray, pray, pray kwa nguvu zote.
Karabahaso praante levida adusha parasuka talakataida adosa esuko pakatayaba ize parakataya barigida masotele maande veledia mezole baadakita alakuve ida manda pradia sota labahaso preida jele malakatalavida anuza eresupa antelekia maso ena ajuva meria supa aliagiza ano selianoza meresoto pa antelekiva adusha. Tunahitaji hiyo neema, tunahitaji hiyo neema, neema ya kutupatia mahitaji. Bwana Yesu, leo tumetambua hatupaswi kutegemea akili zetu wenyewe. Tumeenda kwa akili zetu, tumeenda kwa uwezo wetu, lakini leo tunapoomba tunaiomba hiyo neema, tunaikaribia hiyo neema, tunakukaribia wewe uliyejawa na neema, uachilie neema kwenye maisha yetu. Merepaso preeni shabaandi yakuza merido sepraando sepraandi gadusha lepaseketa ya baasova misepa antoke maasa vi anusha antila anusha merepasova.
Yes, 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 yes. Pray, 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 pray. Basaha, pray, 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 pray. Omba, omba, omba. Neema ipo, neema ipo, neema ipo, neema ipo. Tunakaribia kiti cha enzi, kiti cha enzi chenye neema. Tunakaribia, ipo neema iliyoachiliwa. Ipo neema, tunahitaji neema kutuwezesha, hii neema kufanikisha katika jina la Yesu. Prakuve elamanto pradia. Omba neema hii, omba neema hii, omba neema hii, omba neema hii. Ipo neema, ipo neema, ipo neema, ipo neema. Tunahitaji neema kila eneo la maisha yetu. Neema, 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 grace, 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 grace. Kabarada bazozeredeusa kawanda kapaladia rakinto orapradiva. Weka makofi yako pamoja ya kusaidia kuomba. Hayo makofi unapiga pamoja na kusaidia kuongeza nguvu ya kuomba, yanakusaidia kuongeza huu mwili kutumika katika kuomba. Hayo makofi unayopiga sio kuomba, bali yanakusaidia kuomba, yanakusaidia kutia nguvu unapoomba na kuita neema ya Mungu. Unapokaribia kiti cha rehema, hiyo neema ipo, hiyo neema ipo, ipo kwa ajili yako. Mungu ameachilia, Mungu ameachilia, ipo, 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 ipo. Call upon the grace, call upon the grace. Call upon the grace, call upon the grace. Kabalabayado. Hiyo neema ikakuwezesha kukutana na watu wakubwa, itakupeleka sehemu ambayo hukuwahi kufika, hukuwahi kutegemea, kukutana na watu, kufanya biashara ambayo hakuwahi kuwaza, kwa jina la Yesu, kuwa na miliki ya vitu ambayo hukuwahi kufikiri.
In Jesus name.
Amen.
Okay, hebu niwekee Mathayo 6:24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Na hili andiko linawachanganya watu. Niwekee Amplified. You cannot serve God and mammon, yani money, possessions, fame, status, or whatever is valued more than the Lord. Now, kinachotakiwa hapa, watu wanatumia andiko vibaya kwamba hamtakiwi kumtumikia Mungu na nini? Biblia haijasema tusitumike na hela. Kwa nifafanue hii. Biblia haijasema msitumike na hela. Okay, kuna kutumika na. Kutumika na hela ni nini? Maana yake ni wewe unamtumikia Mungu na hela. Biblia inachokataa ni kuitumikia hela. Maana yake hamwezi kumtumikia Mungu alafu mkatumikia pesa. Kutumikia pesa ni nini? Maana yake ni kuwa mtumwa wa pesa. Hamjanisikia, hamjanisikia. Maana yake pesa kuchukua nafasi ya Mungu haitakiwi. Lakini Biblia haijakukataa hela. In fact, inatakiwa tumtumikie Mungu kwa kutumia pesa. So usimisinterpret maandiko kwamba Biblia inasema usimtumikie Mungu na hela, wakati mic ulionayo imenunuliwa kwa hela. Kanisa niliopo limejengwa kwa hela. Vyombo vinavyolia hela. No, Mungu anachokisema hela isikucontrol. So now tunatakiwa kufanya. Maana yake grace inaofa kitu kingine. Inakupa uwezo, inakupa mamlaka ya kuiweka hela chini ya mamlaka yako. Mtu ambaye, not niseme mtu, ambaye hawezi kuwa chini yetu ni Mungu. Lakini vitu vyote viko chini yetu. Anasema apostle umeipata wapi? Ukienda kitabu cha Mwanzo Biblia inasema Mungu akaumba vitu vyote akampa mwanadamu avitawale. Pesa unatakiwa utawale. Unatakiwa ukomandi kusikilize. Unaona ninachokisema hapa? Hebu angalia noti kubwa ulionayo nao. Angalia katika noti ulizonazo au coin kubwa ulionayo. Inyanyue juu.
Inua juu. Sema kwa jina la Yesu. Ninatamka kuanzia leo, pesa hutakuwa na mamlaka juu yangu. Hutanitumikisha, hutaniendesha, bali mimi nitatumikishwa na Mungu pekee. Ila wewe uliumbwa ili mimi nikutawale. Kwa jina la Yesu Kristo, na kuweka chini yangu. Nikiita itika, nikiita itika, nikikuhitaji njoo. Mimi ndio master wako, wewe sio master wangu. Kwa jina la Yesu, weka chini ya mguu wako, kanyaga. Sema kwa jina la Yesu, na kukanyaga na kuweka chini ya himaya, chini ya nyayo zangu. Usiniendeshe wewe. Nakataa kutumikishwa na pesa mpaka kusahau ibada, mpaka kumsahau Mungu, kutumikishwa na pesa. Ndiyo nahitaji neema ya pesa na uchumi, lakini mojawapo ya neema ni kutiisha chini. Nina mamlaka juu yako, nina mamlaka juu yako. Nasema tena, nikikuhitaji njoo, nikikuita itika. Kwa jina la Yesu, sema amen.
Kwa neema ya Mungu, si kwa ujanja.